Jana tulikuwa tumefika swali la da katika sehemu ya matumizi ya lugha. Tuingie sehemu ya isimu jamii, na ilikuwa rahisi tu. Maandiko yanasema kuwa heri walio maskini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tambua sajili kwa moja kwa moja. Yaani fafanua sifa zozote 8 ambazo huweza kupatikana katika sajili hii. Sajili tayari unajua ni sajili ya wapi? Ya kanisani, au unaweza kusema maabadini. Na lazima wakati mwingi unatoa ithibati. Kwa nini? Kwa sababu pale tumeambiwa maandiko yanasema. Maandiko yanapatikana wapi? Kwenye kanisa, si ndio? Aha. Kutaja alama moja, kutaja sajili, alafu kutoa mfano ni moja. Fafanua sifa zozote 8 ambazo huweza kupatikana katika sajili hii. Kwanza kuna msamiati maalum wa kidini, au unasema msamiati wa kipekee wa kidini. Msamiati ambao maalum unatumika katika sehemu hizi za maabadi pekee. Kwa hivyo msamiati maalum wa kidini, kwa mfano neno Mungu, amina. Huu ni msamiati. Nikwambia msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Pia ni lugha ya kuliwaza. Nakwambia hata kama hapa duniani unateseka, mbinguni utafanya nini? Hautateseka. Iwapo hapo wewe ni mnene, hapa duniani ni mnene, tukifika kwa Mwenyezi Mungu tutapewa miili mipya. Unaliwazwa. Pili, kuna kunukuu. Kunukuu vifungu. Kunukuu vifungu vya vitabu vya kidini. Unasikia amesema soma Marko fungu cha kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Pia kuna lugha ya vitisho. Ukikosa kufuata amri za Mwenyezi Mungu utachomwa kwa moto na kutisha, utachomwa, utachomwa. Ukikosa kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu atachukua pesa zako zote. Vitisho, vitisho. Vitisho. Nakwambia ni Mwenyezi Mungu ameniambia. Mwenyezi Mungu. Hey. Mimi nafuata. President Ruto. Lugha ya matumaini. Kuna lugha ya matumaini. Kuwa hapa iwapo utafuata amri za Mungu kule mbinguni tutakuwa tunakula kila siku, mambo ni mazuri kule mbinguni, hakuna shida, hakuna magonjwa. Kwa hivyo tunatumaini kwenda wapi? Pia lugha ya heshima na upole hutumiwa. Lugha ya mafumbo. Watu wasemi mambo moja kwa moja. Wanaweza kuwa wanakuzungumzia lakini wanakuzungumzia kwa kutumia mafumbo. Lugha yenyewe ni nyepesi kwa sababu kumbuka watu wote ni wa elimu tofauti sehemu hizi za maabadi. Kwa hivyo ni lugha ambayo ni sahili, inaeleweka moja kwa moja, ndio maana tunasema ni nyepesi. Pia kuna hali ya kuzungumza kwa pamoja. Hali ya kuzungumza kwa pamoja, mnazungumza kwa pamoja. Kwa mfano katika maombi, kuitikia amina, kusema neema. Kwa hivyo wakati mwingi kuna kuzungumza kwa pamoja. Baadhi ya hoja zaidi ambazo nilipata na ni sahihi ni takriri. Kuna matumizi ya takriri, kule kurudia rudia. Kuna rudia rudia. Nasema baada ya kile amina. Pia taswira, mbinu za lugha kama vile taswira hutumiwa.
Unapewa taswira, hatujawahi kwenda mbinguni, lakini unapewa taswira ya mbinguni, unaambiwa vile ni kuzuri. Unapewa taswira ya mbinguni au unapewa taswira ya Mwenyezi Mungu vile anavyokaa. Unapewa taswira Mwenyezi Mungu anaweza kuona kila mtu. Ndio, unapewa ile taswira, unaweza kuiona kwenye akili. Pia sentensi ndefu hutumiwa kueleza sentensi ndefu, kutoa maelezo. Pia lugha ya mkato hutumiwa zote mbili. Kuna sentensi ndefu na wakati mwingine lugha ya mkato. Kuna lugha ya mseto au wakati mwingine tuseme kuna kuchanganya ndimi, unachanganya Kiswahili na Kiingereza. Kuna matumizi ya utohozi, unatohoa baadhi ya maneno, unayaswahilisha. Kama tumeswahilisha amen imekuwa amina. Kuna matumizi ya nyimbo. Na nyimbo nyingi ni za kumsifu Mwenyezi Mungu. Nyimbo zingine ni za kutubu. Lazima utoe mfano na ufafanue. Na tulifanya mambo haya yako kwenye kitabu. Na ni muhimu kufanya marudio.